Angalia ile maiki.
Azidu Limbanga.
Asema Simba anashinda ngapi?
3.
3 kwa ngapi?
1.
3-1. Wewe unampenda nani Simba?
Simba.
Unampenda nani mchezaji wa Simba?
Sim Kagere.
Na nani, Chama au?
Eh.
Majina naitwa Hassan Said Loloto mwenye jina. Na ni mshabiki wa damu, yani wa Simba, ya wa Yanga damu kindakindaki, yani Yanga kabisa kwa kuchuka. Umesikia? Na hiki kitao naitambua kwa mimi Yanga damu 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 kabisa bora ya Liwale. Yaani maoni yangu mimi kwa leo Simba lazima akae. Hii ubishi tena hakuna kwa sababu wao wenyewe wanakesha kuongea ongea tu, watana matokeo mfukoni, ila leo lazima atala, lazima alale. Simba kama Simba lazima alale. Amekoswa mbili. Yaani hiyo koswa mbili lazima. Maoni yangu kwamba leo Simba lazima atalala. Kwanza wenyewe wanaenda na matokeo mfukoni. Ile mechi leo haina matokeo mfukoni. Leo dabi dabi ya nguvu. Kwa sababu Yanga kama Yanga hahitaji kudhalilika kwa leo. Mwanzo mwisho. Yaani nyasi leo lazima zishimbike pale. Yaani mpira ndio lipigwe leo mpira. Na muamini kule, yaani unajua kuna mtu mmoja hivi analio kwa yule alienda Ulaya yule nani yule? Ninja. Ai ai Abdalla Shaibu yule mwanangu pale ndo apiti chochote kile. Takataka tena anafagia fagia tu kwa sababu takulingi zake mwenyewe nazikumbuka zile. Akilala na mpira wewe ndio zako mbele. Haya, uwaga yule apotezi. Alafu mbele ukisinda kwa tusimseme. Alafu kuna mzungu kadake yeye akoseage. Mpira enda pale kamalize mwenyewe. Saido ndo simwambii chochote kile. Leo lazima awalaze wale. Mmoja nalo Saido antibiotic anavyoitwa. Unamjua yule? Yule.
Naitwa Maulana Matumbi, mimi ni mshabiki ndakitaki wa Simba na ni msemaji mkuu wa wilaya Liwale. Yaani ndo mimi hapa nimepewa kazi hiyo. Leo tunataka tuchape 4, tunapumzika mzee.
Jina naitwa Chande Mbanila alimaarufu Bad Boy. Naelezea kuhusu mchezo wa dabi ya Kariakoo wa Simba na Yanga. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga, lakini huu mchezo nauona utabiriki. Huu mchezo ni mgumu, ni mchezo sio wa kuelezea haraka haraka au kuchukulia kama kawaida. Huu mchezo ni mgumu, yoyote anaweza kufungwa. Japokuwa wapenzi wa Simba wenyewe wanajimaliza na kusema kwamba Yanga anafungwa 8, 7, ngapi, wanaongea mengi sana. Lakini huu mchezo ni mgumu, na huu mchezo hautabiriki na yoyote anaweza kufungwa.
Jina naitwa Saidi Rashid Kiticho, ni mshabiki damu damu wa Simba Sport Club. Na sina mashaka na timu yangu iko vizuri, imetimia kila idara. Naamini leo ninachotumaini kutoka kwenye klabu yangu ni matokeo mazuri, tuna pointi 3 zinazotakiwa. Yaani kwenye ukumbi kwenye video nitaenda yani saa 9:30. Nitakiwa niwe nimefika sehemu ya tukio ili nikishuhudia mambo yote yanayoendelea pale.
Kwa jina naitwa Haji Said Majoka. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mpira naujua. Na kama naujua, uwezekano wa Simba kupindua meza leo hawana. Kwa sababu kikosi cha Yanga sio kikosi cha masiala. Akipo pale kwa ajili ya pesa, kinacheza kindaki ndaki kwa ajili ya kuleta ushindi. Na kama unavyoona hapa, mfano kwa draft hapa, huyu mchezaji wa Simba alishampiga bao 3 hapa bila. Mchezaji wa kila siku ananisumbua, lakini leo kishakufa huyu. Bao 3 bila. Kwa hiyo na hakika timu yangu sio wangu.
Naitwa Mbwana Fadhili, ni mshabiki wa timu ya Simba. Kwa mechi ya leo, maoni yangu, mechi tunafunga goli 3. Yanga uwezo wa kupambana kwenye mazingira ya kupambana kimpira sasa hivi wameishiwa. Walikuwa na uwezo muda huo, lakini kwa leo hii Yanga wanapiga goli 3 na hawana uwezo wowote wa kuswago mechi ya leo. Kwa hiyo kwa kifupi, mashabiki wa Yanga naomba jioni baada ya kufuturu hapa saa 2 tukutane tena hapa hapa.
Naitwa Rajabu Baleke Chula, ni mshabiki wa Yanga. Kwa kweli utakuwa mgumu kwa sababu timu zote zimejiandaa na inategemea na jinsi mchezo utakavyokuwa. Mtu atakayefanya makosa basi atafungwa.
Kwa jina naitwa Hassan Hashim maarufu Chame Chame, shabiki wa Simba. Mchezo wa leo kwa mimi kama mimi nilivyoona, najua Simba anashinda kwa goli 3-1, hiyo haina ubishi. Salamu ya mimi kwa sababu game ni sio ya watoto, game ni ya wakubwa. Tucheze mpira kama mpira. Wakija kama walivyopania mpira kwa ajili ya kucheza faulo, mimi naamini watafungwa zaidi ya 3, lakini wakija kwa heshima ya kucheza mpira naona watapunguza wingi wa magoli, lakini wakiwa na jaziba ya kusema si hatukubali kufungwa, watapigwa hata 5. Hilo mimi naamini liko wazi.
Jina naitwa Omari Salumu Mbileki, na nikizingatia kwa ofisi yangu nilionayo, na sasa nafanya marekebisho ya TV ili watu waweze kuona quality kabisa picha ambayo itakuwa inaendelea katika TV yangu au katika ofisi yangu, ili wateja wangu waweze kufurahi na burudani itakayoonyeshwa katika eneo hili. Kwa hiyo nimewahi kufika mapema, nimefanya usafi na hapa fundi anajaribu kurekebisha ili mambo yaende vizuri. Fundi mitambo kama unavyomuona hapa ana wasiwasi, anajaribu kunirekebishia TV yangu ili watu waweze kupata burudani bila wasiwasi.
Kwa hiyo naamini wazi, nawaalika wateja, nawaalika watazamaji, wapenzi wote waje kuangalia mpira katika ofisi yangu iliyopo karibu na mnara wa Voda wilayani Liwale.